Kombe la dunia, lakini sasa lazima wabebe hii Euro 2020. Kwa hivyo lazima wajitume. Hapo anaingia pale na Bonucci. Bonucci kwake nani? Giorgio Chiellini anacheza kila kwenye club moja timu moja pale Italia ya Juventus.
Juventus Chile.
Giorgio Chiellini kwake nani katika uwanja kumtafuta pass master Jorginho Ferrero Ruiz. Brazil lakini uraia wake ni Italia. Jorginho ni jezi nambari 5 mgongoni kwake nani? Manuel Locatelli. Locatelli kwake nani? Marco Verratti. Verratti lakini zilio maarifa pale Declan Rice. Rice.
Anachezewa visivyo na refari katikati ya kiwanja, anaweza kupuliza kipenga. Itakuwa ni mpira wa ikabu kupigwa kuelekezwa katika lango la timu.
Kuna kandi kweli? Kuna kandi. Kuna kandi huenda ikashuka hapa.
Hakuna, hamna kandi hapa, maana it was a very clean tackle. Waingereza watakwambia hivyo. Anachukua hatua zake yule Jordan Henderson, sema mpigaji wa mpira mifu huyu anachukua hatua zake kama takriban 13, maguu matatu, lakini kwa upigaji Jason Henderson akiweza kupiga katika klabu cha Liverpool, tumeona maajabu yale anaweza kufanya. Anachukua kule, chukua zake moja mbili, leta kwa uzuri kule, le, nje, inakuwa namna mpira namna gani huku mwenzangu?
Toka nje. Inakuwa ni vipi? Mambo yanakuwa mambo sio. Mambo ni kangaja hapa, huenda yakaja.
Mambo matamu kabisa,
Mambo ni kangaja.
mambo kangaja huenda yakaja.
Ni dakika za jioni naona huenda wakarudi kwenye mchezo hawa wana Italia. Anauanza pale.
Naona kuna badiliko pale, linabadilika pale.
Kuna badiliko litakuwa linafanyika wakati wowote.
Andrea Belotti nje, anakuja kujaajaa ni Lorenzo.
Dakika ni ya 61.
Di Lorenzo anakuja kuchukua nafasi yake ya Andrea Belotti.
Andrea Belotti. Andrea Belotti anatoka nje. Dakika hizi za 61 ni nzuri sana za kufanya mabadiliko. Kwa hivyo atakuwa anafanya mabadiliko pale Di Matteo kwa sababu Di Lorenzo ameweza kuingia ndani nafasi yake Andrea Belotti. Sasa tuone kama kuna mabadiliko ya mechi pale. Anauanza Ciro Immobile kutoka club cha Lazio pale Italia. Ciro Immobile kwake nani? Nyuma kupita nani? Nico Barella. Barella kwake Jorginho Ferrero Ruiz. Jorginho kwake nani? Nyuma kumtafuta beki huyu mstaarabu, mzee mkongo lakini ana uzoefu wa kutosha, Giorgio Chiellini.
Giorgio Chiellini sema ana miaka 36 huyu, lakini kuangalia mimi kwangu nakwambia ikai 36 inakaa 46.
Kipara. Lakini ni ukuta wa saruji huyu. 40.
Maanake ukiweza kuangalia ungo lake na jinsi ambavyo amesimama, lakini aweza kula zoezi, anachukua kwa uzuri kabisa pale John Stones. John Stones angalia kuna kule kwa uzuri kule, tafuta Kyle Walker. Kyle Walker katikati kiwanja kule, tafuta Mason Mount. Mason Mount. Mason Mount kwa uzuri kule, tafuta nduma zake Declan Rice. Declan Rice. Declan Rice tamba kule kuchukua moja kwa uzuri kuja kabisa, lakini wapi? Gilan Donnarumma anaganda nayo ganga mala
Toka nje. Donnarumma anacheza klabu cha AC Milan, ni mzuri sana kudaka hizi mipira.
kabisa, lakini hivi sasa ameweza kuwa ni free agent, ashaweza kumaliza, hataki mkataba kule.
Amefanya uhamisho, ni free agent. Na pia nimeona pia Jadon Sancho ameweza kuingia klabu cha Manchester United.
Jadon Sancho ameweza kuchukua,
Na ile jezi namba 7 yake pale Dortmund, Signal Iduna Park pale, sijui kama Cavani atampa ile jezi.
unajua jezi nambari 7 siku zote katika klabu cha England cha Manchester City.
Huenda
Unaweza kumbuka wachezaji kama vile kuna wachezaji kama vile Beckham, David Beckham, Cristiano Ronaldo alivalia lakini zikamkataa, adabu zikamkataa.
Manchester United. Cristiano Ronaldo alikuwepo, alivalia. Memphis Depay alivalia. Kama kada.
Vile vile mchezaji mzuri kabisa kutoka kule klabu nchi ya Argentina, Di Maria aliweza kuvaa lile jazi lakini likawa mzigo mzito kabisa, na hivyo basi kuhamia Cristiano Ronaldo na 9 ambapo aliweza kuhama na kwenda katika klabu cha Real Madrid.
Kwa ili jezi halina bahati tangia mwaka wa 2009 kule alipoa. Watarudi kwenye mchezo pale Jorginho kwa kinani Marco Verratti. Ni hatari kwenye lango la England kule, anataka kule kwenye goli kule, lakini anakata kata kata John Stones. Wanarudi tena, wanapumua England, wanabisha, wanatisha, analeta tena Emerson Palmieri kwa kinani katika uwanja kumtafuta nani? Nico Barella, Barella kwa Verratti, Verratti nyuma kumtafuta nani? Jezi nambari 9 mgongoni. Ameweza kuingia Di Lorenzo. Lorenzo kwa Ciro Immobile. Ciro Immobile lakini anakata kata kata Brankatana, anatuliza, anapumua England. Wanarudi tena Italia. Oh, pumui tena hawa.
Anachukua kwa uzuri pale Nicolo Barella, Barella Jorginho, Jorginho Locatelli, Locatelli, Locatelli tafuta kule huduma zake Di Lorenzo, Di Lorenzo anatamba pembezoni kushoto kule, angalia kule huko kule kabisa kule, lecheza kule Ciro Immobile, Ciro Immobile, angalia kule huko kwa uzuri, hatari mwenzangu, hatari katika lango, hatari, anachukua kwa uzuri kule, le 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 le.
Kumekucha kulichele.
Amini usiamini, ndugu mpenzi msikilizaji, wanasawazisha wana Italia.
Nilikwambia usimtume mtoto dukani. Haya nakupita. Sio mwingine ni nahodha Leonardo Bonucci, kichwa kama teke kinakubali, anapiga mbizi kwenye nchi kavu. Jordan Pickford.
Anakuwa basi ni 1-1 kunako dakika 80. Itakuwa namna gani? Mchuano huu unaendelea hivi hivi ama utakuwa unapita? Tutakuwa tunakwenda katika matuta ya penalti hivi sasa. Hali kadhalika naweza kujuza kwamba ni mchezaji wa soka, ni ngozi ya ng'ombe iliyoambwa hatimaye kauzwa Puma ama Adidas na kutengezwa mpira kwa uzuri kabisa. Gereza ya kwanza kule John Stones, John Stones kwake Harry Maguire, Harry Maguire anapiga kule Jadon Sancho, Jadon Sancho kutafuta Mason Mount.